Sasa nifundishe na kualika, maana watumwa na watumishi wako wameshaomba, na kualika unitumie kwa kunikamata, alafu usemee ndani yangu katika jina la Yesu, amen. Kichwa cha semina: kushikiliwa sirini. Kushikiliwa sirini. Kushikiliwa sirini. Sirini. Siri sio kwa siri, sirini, hata kwa siri sawa. Kushikiliwa sirini. Ingekuwa ninatumia lugha ya kigeni ningesema mfano Kimeru tunasema spiritual detention. Spiritual detention. Usipoweka spiritual, ukisema tu detention inakuwa ni mtu ameshikiliwa kisiasa. Sema detention ni mateka wa kisiasa. Sahihi kushikiliwa siri. Nataka nitoe niongee kidogo hapo. Amina. Na ukitoka kwenye hii semina, nakwambia nimesimama kwenye madhabahu ya Yesu, utajua kulikuwa na mahali umeshikiliwa. Na hata ukitaka mtu alishikiliwa hata sasa, anayuba hata hayupo, anawaza maharage yake yaliyoungua jana. Angalia tu unakuta jitu linaama, ujue limeshikiliwa pabaya. Yesu atusaidie. Unaposema neno kushikiliwa sirini, ninaongea habari za mtu kuwa mateka. Na mateka akishakamatwa anakuwa mtumwa. Na ukitoka utumwa unakuwa msukule. Manake huyo mtu ameshikwa na hamjui ameshikiliwa wapi. Alafu baada ya kushikwa hamjui ni nani amemshika. Alafu baada ya hapo hamjui kwa nini ameshikiliwa. Somo gumu kidogo, lakini nilipewa kwa ajili ya watoto wa Yesu. Kuna mahali Yesu anapeleka hawa watu. Kuna mahali Yesu anapeleka hawa watu. Kuna mahali Yesu anapeleka hawa watu. Hapo tapashuhudia. Tutamuona Yesu live live. Oh, kushikiliwa siri ninayotamka. Tena mimi nikaenda kwa Kimeru nikasema it's called spiritual detention. Sasa wanapokuwa wameshikilia, nisikilize, maana hili somo kidogo lina ugumu wake, lakini ni zuri. Huyo aliyekushikilia ndiye ana sababu. Amekushikilia wapi? Sisi hatujui. Kwa nini amekushikilia? Hatujui. Lakini anapokushikilia unakuwa mateka. Maana yeye ndiye anaamua nini. Unapokuwa mateka wewe ni mtumwa wake. Unapokuwa mtumwa wewe ni msukule. Kama ni kuzalisha unamzalishia yeye. Kazi ukifanya yeye ndiye anapokea pesa. Chukulia umekamatwa. Tuchukulie tu jela. Kawako kwenye jengo na watu ambao labda ni wale vikundi vya kigaidi. Au basi niliwahi kusikia neno hili, sijui kama lipo mimi, watu wasiojulikana labda, si ndio? Wakakushikilia, wao ndio wanaamua. Unakuwa mtumwa wao, wanakutuma. Lakini unakuwa mateka, huna uhuru. Lakini unakuwa msukule. Kama ni kahawa unaenda kuvuna, ukirudi ni za kwako. Yesu atusaidie. Mwanadamu moja ni roho. Andika hiyo moja. Roho. Mbili ni mwili. Twende nikwambia hayo Yesu alivyokuwa ananifundisha yeye peke yake. Tatu ni nafsi. Si useme amina? Mwanadamu wewe hapa uliko, nisikilize. Wewe ni roho. Mbili, wewe ni mwili. Tatu ni nafsi. Ndio unakamilika kuwa mwanadamu. Yaani mwanadamu hawezi kuwa mwanadamu unless amekuwa na roho, amekuwa na mwili na amekuwa na nafsi. Hiyo ndio creation au ndio yani uumbaji wote wa mwanadamu. Mmenielewa? Yesu atusaidie. Msije mkasema nimeatunga. Mwanzo 2:7.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Amen.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Bwana Mungu, yani Bwana Yesu Kristo Mungu wetu, akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Akamaliza, baada ya kumfanya akapumuliza pumzi ya uhai,
Mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Amen.
Useme amen. Ili uwe mwanadamu lazima uwe na roho, uwe na mwili, uwe na nafsi. Huyo ndiye mwanadamu. Roho yako ikitoka unakuwa nani? Mnaogopa eh? Unakuwa mare. Kwa hiyo hiyo ni maiti eh? Lakini ya mwana, lakini sio mwanadamu tena. Kwani amebadilishwa? Yesu atusaidie. Mpaka sasa ninavyoongea hakuna mtu amejua ni wapi tunashikiliwa. Ikiwa mwanadamu ni roho, ikiwa mwanadamu ni mwili, ikiwa mwanadamu ni nafsi, kuna kimoja tutasimama nacho. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Kwa hiyo cha kwanza kuumbwa ilikuwa roho. Roho ndiyo iliumbwa kwanza. Roho yako Bwana Yesu, Mungu wa miungu, wakati anaomba alikuwa nayo. Maana ana roho inakaa ndani yake inaitwa Roho Mtakatifu. Ndipo akaja akaufanya mwili kwa mavumbi ya nchi. Eh? Si mnajua hivyo jamani? Akamaliza akapuliza kwenye hayo mavumbi, kwenye pua za hiyo vumbi akapuliza huo nini? Pumzi ya nini? Mwanadamu akawa nini? Iliyo hai. Yesu atusaidie. Kitabu cha Walawi mlango wa 27 mstari wa kwanza na wa pili.
Kuu.
Amen.
Mambo ya Walawi mlango wa 27 mstari wa kwanza na wa pili.
Amen.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Kisha Bwana Yesu ananena na mtumishi wake Musa na kumwambia,
nena na wana wa Israeli
sema na huu mkutano ulioko hapa wa Israeli, waambie maneno haya.
waambie, hapo mtu atakapoondoa nadhiri,
Hapo mtu atakapoondoa nadhiri,
nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana,
nafsi hizo zitakuwa kwa Bwana, zitakuwa kwa Bwana Yesu,
kwa Bwana, kama utakavyowahesabia wewe.
kama wewe utakavyosema.
Amen.
Yesu atusaidie. Kidogo tu alafu niendelee. Musa anaambiwa, waambie hawa watu watakapoondoa nadhiri walizoweka, hizo nafsi zao zitarudi juu mbinguni kwenye madhabahu yangu. Zilienda wapi? Zilikuwa wapi? Jibu rahisi ni kwamba alipoweka nadhiri, kuna mahali nafsi iliambatana na hicho. Bwana Yesu, ukinisaidia nikanunua gari nitakutolea shilingi 100,000. Nafsi yako inaondoka, inachanganywa na nani? Inaenda kuwekwa mahali ambapo nitakuonyesha kibibilia. Yesu atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukashikiliwa pia kupitia nadhiri. Somo ni gumu, lakini utakuja kulipenda. Bwana Yesu asifiwe. Saidie kutikisa mtu mmoja katika jina la Yesu. Mwambie na kutikisa katika jina la Yesu Kristo. Tikisa katika jina. Kemea kabisa katika jina la Yesu. Kemea, kemea.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Luka sura ya 22 mstari wa 3.
Amen.
Shetani akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda
aitwaye Iskariote,
ambaye ni mtoto wa Iskariote,
naye ni mmoja wa wale tenashara.
naye ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Acha hapo. Shetani anaingia wapi? Roho ya mtu. Akiingilia roho yako anaibadilisha. Roho yako inafanya sawa sawa na shetani. Kwa hiyo shetani aingilii kwenye mwili, anaingia kwa roho yako kukupindua. Akitaka ufanye mapenzi yake, anaingilia wapi? Kwa hiyo roho ya mwanadamu inaharibiwa na roho ya shetani. Roho ya mwanadamu inaharibiwa na roho iliyoharibika. Kutana na mtu aliyeshindwa wokovu, alafu aliwahi kujiojua maandiko, alafu ndio ameharibika. Uone haya maneno anakuambia, roho yako ataiharibu. Yesu atusaidie. Kwa hiyo unajikuta umeshikiliwa sirini, hautaki tena wokovu. Maana kuna mtu alikuja na maneno mabaya akakwambia tuache wewe, sisi tumekaa huko mbele tunapafahamu, hizo ni dili zinapigwa. Akakwambia matapishi yake yote, ukayaweka rohoni. Roho yako inakufa, imeshikiliwa, haitaki tena Yesu, inakaa mbali. Saidie kutikisa mtu mmoja, mwambie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kemea, kuna mtu alikuwa anasinzia, kemea uovu kwa jina. Nikisha tengeneza hivi niingie kwenye somo langu. Nafsi. Nafsi ya mwanadamu huharibiwa na mtu aliyeharibika au mwenye nia mbaya.
Nafsi yako, mtu mwenye nia mbaya au ambaye nafsi yake imeharibiwa atakuharibu. Waasi wa M23 au Al-Shabaab, anaambiwa huwa kwanza mzazi wako nafsi yake imeharibika. Kwa hiyo kukuua wewe ni rahisi tu, anakuchoroga tu hivi nafsi yake ili isiwe na huruma yoyote. Kumbuka mwanadamu ni nafsi iliyo hai. Umenielewa? Somo ni gumu, lakini Yesu atavua watu mateso. Yesu atawatoa watu mahali wameshikiliwa. Hujawahi kuona. Yesu atapangua kambi baada ya kambi. Yesu atapita kikosi baada ya kikosi. Yesu atapita mtaa baada ya mtaa. Atatoa watu sirini. Mbaya wanashikilia watu sirini. Yesu anaona zaidi ya siri zote za wanadamu. Yesu anapaona kila mahali. Hakuna mahali watajificha. Mtu yote aliyeshikiliwa, iwe ni sirini iliyoko ardhini, iwe iko angani, iwe kaburini, Yesu anapaona. Yesu ataingia huko. Yesu atafungua. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nimeamua kukuonyesha nafsi inavyoharibiwa. Sijui nitakuwa nimewahi. Nafsi ikisha kamatwa, kitu kinachofuata, na naomba hapo ndio tuko, kibali chako na nyota yako vinakamatwa. Kumbuka mwanadamu, kutokana na kitabu cha Mwanzo 2:7, mwanadamu ni nafsi iliyo hai. Manake kinachotafutwa, nafsi yako ikikamatwa, uhai wake ni kibali na nyota. Somo ni gumu. Tikisa mtu mmoja mwambie litaingia hata kwa kutikiswa. Ingia hata kwa kutikiswa. Mtikise mwambie kwa jina la Yesu. Tujue tunakwenda. Nafsi ya mwanadamu yote ikikamatwa. Nilikuwa naangalia kwenye nani zetu, clip zetu. Nimeona kumbe niliwahi kusema hili neno. Ipo kwenye ukurasa wetu. Nafsi ya mwanadamu ikidakwa, na nitakuonyesha kila kitu. Leo tunafungua hatua baada ya hatua. Kinachokamatwa, ukishakamatwa wanachukua huko nyota yako, wanachukua na kibali. Kwisha habari yako. Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yesu nisaidie nifundishe tu. Na maisha ya mtu huyo ukwama kwenye maeneo baadhi ya maisha yake. Ni hivi, nafsi yake ilikamatwa. Unakuta kwenye maeneo ya kwenye maisha yake kuna baadhi ya maeneo hayatoki yaliko. Unakuta huyo mtu ni mwanaume mtu mzima kama mimi, lakini hakika haoagi. Amekamatwa kwenye eneo hilo na hatujui aliyemkamatia siri. Kama ni kuwa handsome, ni zaidi ya handsome. Kwa nini nafsi imekamatwa? Juzi nashukuru mtumishi wa Yesu alifundisha hili somo, kuna mahali aligusa mpaka nikasimama. Yesu atusaidie. Nafsi ya mwanadamu, maana nitaenda taratibu. Sio maeneo yote utakwama, sio maeneo yote, ni baadhi ya maeneo. Yesu atusaidie. Mfano kuoa na kuolewa, unakuta umezuiliwa hapo. Eneo hilo tu, eneo hilo tu. Au upate uzao, wanakufunga kwenye eneo hilo. Na nitakuja kukuonyesha vitu. Au ni msomi, lakini walishakamata kwa sababu wamekamata nyota na kibali, upate kazi. Nafsi yako wanayo. Wacha niruke kidogo. Anaye mwajiri wa kwanza uliyefanya naye kazi, anakutamani tu ungerudi pale kwake, kwa hiyo huwezi kupata kazi kwingine. Bwana Yesu atusaidie. Nisaidie na hata kupiga makofi ili hata watu wengine waone. Unakamatwa kwenye eneo la ujenzi au kufanikiwa au afya. Kwa uwezekano usijue umeshikiliwa. Na unaweza ukajua lakini usijue umeshikiliwa wapi na nani. Watu hatari sana kwa kushika watu, kwa kushika nafsi za watu. Mtu hatari sana kwa kushika nafsi yako. Mtu hatari sana ni mtu ambaye uliwahi kuwa naye mahusiano. Yeye ndiye mlilala kitanda kimoja, mliwahi kuishi wote, mmezaa wote au mjazaa. She was, alikuwa girlfriend wako au alikuwa boyfriend wako. Alafu kwa bahati mbaya kute ni mwanaume, ni mshirikina, anatumiaga nyota za watu. Akikukamata nafsi yako, sana anatembelea kile kibali na nyota, Unajua saa nyingine tunatafuta kibali na nyota, kumbe ni nafsi inashikwa ndio upate kibali na nyota. Fundisha mafunuo. Nafundisha nini? Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nisaidie kusikasika mtu mmoja, mwambie na jirani ningekusikasika. Mwambie ningekusikasika. Ikute ni mwanaume au ni mwanamke, watu hatari. Mliyekuwa naye na mahusiano, akikufunga, akaishika nafsi yako, kila anapokwenda anasema Sara, nilimwachaje Sara? Nilimwachaje Sara? Ukatizi mimi kokote. Unaweza ukaingia kwenye ndoa ukatoka. Kule kumbe ulikuwa umeshikiliwa sirini, inataka kurudishe, kumbe imekushikia. Leo Yesu atabomoa kila kumbukumbu, atabomoa, atabomoa, atabomoa. Unakumbuka zelaka, sio roho inakumbuka, ni nafsi. Kumbukumbu zote za majeraha na kule ulikopita zinakaaga kwenye nafsi, lakini ukienda kisayansi zinakaa wapi? Zinakaa moyoni kisayansi. Ndio maana ukipata wanakuambia unawaza sana, kwa hiyo moyo unatanuka. Tuachane na hiyo. Kwa hiyo tunaenda pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kutikisa mtu mmoja, mwambie utaachiliwa sirini, utaachiliwa sirini. Kwa hiyo ninapofundisha kushikiliwa sirini, ninadili na nafsi tu kwanza. Nafsi yako nani ameshika? Hatujui. Na nimejaribu kugusagusa. Oh, haleluya. Haleluya. Twende Mwanzo. Nimesema unaposhikiliwa unakuwa mateka, unakuwa mtumwa, na mwisho unakuwa msukule. Mateka si umeshikiliwa sirini? Sasa hizi nafsi zinashikwa kwa siri, maana kama mama yako alikufa akikuhurumia kuhusu maisha hapa, nani anajua? Halafu tunapambana na wewe hapa, tunakuombea usogee. Babu yako alikuwa anakupenda mpaka akasema iko tilili ni ifole avalishwe kichwani. Yaani kwa uvalishwe kichwani. Ameenda tu anakukumbuka maana ulikuwa unamchungia ng'ombe mpaka leo. Mama yako amekuzaa, amaliza kukuzaa, baada ya muda akafa. Anakumbuka kilichokuwa kwenye kumbukumbu yake, akili yake ni mtoto wake. Kumbe nafsi yake ilienda na wewe, umeshikiliwa siri. Sio kwamba tunasema kuna kushikiliwa hata alikushikilia hajui. Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Nitaenda ndani sana. Nitaenda ndani sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo nafsi yaweza kukamatwa na mtu. Unaweza nafsi yako ikakamatwa moja kwa kujipeleka wewe mwenyewe. Nikakununulia chipsi na viazi. Nikakuita sweetie, nikakuita love. Nikakuita dia. Sawa? Nafsi yako nikainasa, maana mimi nafanya biashara na ninatumia nyota za watu. Nikakukamata, nikaishikamata, umejileta wewe mwenyewe. Kumbe ni yangu, sio wewe. Nilikuwa nataka nyota. Au basi wale vijana ambao tutaki kufanya kazi, tunataka kufugwa, ukakutana na sugar mami. Si ndio? Ako VX. Ako nini? VX. Ukajipeleka mwenyewe. Kila mahali unapita ukiwa kwenye gari unapewa kiboko ya juice, unanyonya. Kumbe ni nyota yako unainyonya mwenyewe. Nakueleza ukweli. Yeye anajua biashara zake zitaendaje. Wewe unafikiri ni bora kama unaifugwa. Akakamata. Anachotafuta pale ni mahusiano tu, ile anase nyota yako hawezi kuikamata unless akitaka kuikamata vizuri usitoke. Lazima awe na mahusiano na wewe. Moja ni kukununulia chakula. Hiyo nayo inaweza. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi tumekamatiwa nyota kwenye nani, kwenye msosi? Sema pilau na kande. Sema samaki na nyama. Samaki na nyama, samaki na nyama. Sawa sawa. Chief. Katika vitu vinaongoza kwa kunasa nafsi za watu ili umsifie ni chakula. Angalia mtu yote akimaliza kula, akiambiwa ashukuru, anamsifia kwanza aliyewaalika.
Kwa niaba ya jopo la walaji, amshukuru sana Mtumishi Ben kwa ajili ya hii sherehe. Kumbe Mtumishi Ben ni mamba. Ameandaa sherehe mwisho wa mwaka, maana anataka nyota zenu. Kwa hiyo inabidi mle ili nafsi zenu zinisifie, nizikamate. Na kufundisha kutoka pale tulikoishiaga kwamba kuna kukamatwa nyota na kuonyesha inavyokamatwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio uko salama kweli? Mwambie kwa kukuona sijaamini. Mpaka sehemu inaisha tutajuana hapa. Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Juzi mtumishi akafundisha hapa akasema na mpaka sherehe ambazo hazina majina. Na mimi nikawasaidia wimbo nikasema nilikutana na harusi moja mtaa fulani kule Ngarenaro. Saa hizi nasikia debe linapigwa dede dede dede. Bibi harusi ana nguo, amevua mwenyewe. Nikasema hii harusi gani ya kuambia kwamba bibi harusi amevua mwenyewe? Alafu na huko hapo nyuma la shonga, nitakula hicho chakula sitakiacha. Wewe utavuliwa nafsi. Utashikiliwa. Angalieni na kila sherehe, sio kila mahali ule jamani. Hautakufa eti. Hivi mbona lakini unapenda chakula mpaka unaniangalia vibaya? Hasa nimekuudhi nini? Usiniangalie kwa haya. Haleluya, tikisa mtu mmoja mwambie msosi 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 msosi. Unaweza ukajipeleka mwenyewe kwa amani kabisa bila kushawishiwa. Unaweza ukashikiliwa ukiwa hujui, akamatwa. Ngoja kabla sijasoma mahali. Watu wengi sana wamekamatwa kwa maneno. Nafsi za watu. Maneno tu. Maneno. Kila saa haishi kumtaja. Nafsi yake anakutaja tu, anakutaja tu. Wewe unafikiri kwa nini mganga wa kienyeji akitaka mtu akukamata anakuambia muite, mtaje tu, muite fulani, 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 alafu anakoroga dawa kakada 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 fulani, fulani, kakada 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 kakada, anakuambia chukua hiki kitu choma hapo, tururu, niye unamchoma. Unafikiri nini? Anaita nafsi yako, maana mwanadamu ni nafsi iliyo hai. Uhai wa kila kitu unatokea kwenye nafsi sasa. Vya hapa duniani, vya mbinguni huko kwenye roho. Mwili unabaki kwenye mavumbi. Somo ni gumu. Yesu atusaidie. Nataka nisaidie watu hapa, tunatoka dhahabu safi. Hapa itatoka dhahabu safi nakwambia. Nakuhakikishia. Nimetumwa na Yesu. Tutatoka vyombo hapa. Vitatoka vyombo hujawahi kuona. Watatoka watu ambao utukufu utakuwa juu yao. Watatoka watu ambao Yesu atajivunia. Tumegundua kumbe tulishikiliwa sirini, huko tumepajua. Bila mafunuo pajui. Bwana Yesu atusaidie. Chakula. Katika vitu vinaongoza kukamata watu ni chakula. Manuizo. Nakupa kitu na kinuia. Nanuia hicho kitu. Manuizo unakinuia. Mpaka unakitemea na mate tu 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 tu. Twendeni tu chap chap. Hapo na Roho Mtakatifu viapo na nadhiri. Walawi 27 ikasema mstari wa kwanza na wa pili. Musa akaambiwa hivi na Bwana Yesu, hapo watu watakapokuja kuondoa nadhiri walizoweka, ndipo nafsi zao zitarudi kwa Bwana. Ndio nataka nikupeleke huko. Maana yake nafsi zao walipoweka nadhiri, walipoweka kwamba nikipona au nikipata kiwanja au nikipata gari au mume au mke, nafsi iliondoka ikaenda ikaambatana na hicho kitu unachomba. Kile kitu kinapokuja kwako, nafsi inabaki kule, haiwezi kuja. Ndio maana ni hatari kama ukuondoa, uharibifu unaanza, maana nafsi haiko na wewe. Yesu atusaidie. Kwa hiyo viapo na nadhiri tunaapa ni nafsi zinakamatwa. Picha hizi picha kwa nia mbaya. Unafikiri kwa nini waganga wanapelekwa picha za watu? Okay, kwani tunaombea picha hapa tunachoita si ile nafsi yako. Ameondoka nyumbani miaka juzi nimeombea mtu. Tena kwa jina tu. Amekaa Uarabuni miaka 23. Wakaja kwao wanajua wamekufa.
Nikamuita nikamwambia Yesu, naita nafsi yake ihangaike, ipate mahangaiko, asipate usiku wala mchana, asipate amani. Akienda chooni asipate amani, akienda kwenye watu asipate amani, akipanda kitandani asipate amani, akinywa maji asipate amani. Nafsi ihangaike, ihangaike. Alipanda Emirati. Wamerudi hapa, hawa watumishi ni shahidi. Miaka 23 hajulikani, wanasema alikufa. Na waambia kwamba hajafa, hawataki. Fika Dar es Salaam, kitu cha kwanza haijulikani mpaka wapi simu ya mama yake. Akamwambia ndo natoka Uarabuni, niko karantini kwanza. Tumemuita kwani nilikuwa namjua. Miaka 23 wa King'ori. Sitaki kusema kijiji, maana inawezekana ni cha kwenu. Na inawezekana nyinyi ndio mnaweka magari juu ya gravelea. Mtu akinunua gari asubuhi, jioni analikuta asubuhi analikuta limewekwa juu ya gravelea huko juu. Mnatokea huko wengi. Na watu nafsi zenu zimeshikwa. Sasa bahati mbaya hili ni summary. Hatujui ni mzazi anakuhurumia, anakuhurumia. Wacha nionyeshe kidogo kidogo kwa dakika moja. Baba yangu aliwahi kunihurumia. Baba yangu mzazi. Baada ya kutoka hifadhi ya taifa ya Tarangire, nimekuwa na hela nikaja mjini hapa, nikawa na maduka la kipodozi, vipodozi Kijenge, nikapaki Rombosheni, nikawa na duka kubwa maji ya chai, nikawa na kitega uchumi kingine Karatu, ikawa na baluni fulani hivi, matu ya kutembelea, nikawa na kaeskudo kamoja. Yesu akaniambia usijali. Sasa hiyo ndio hiyo ya bibi nimekuambia Orotia. Umenielewa? Sasa baba akanihurumia, vitu vyote vikapigwa, vyote vikaisha. Nikaenda kwa mtumishi mmoja mwenye macho, Yesu ambariki sana. Akaniambia mzazi wako anakuhurumia, utoboe, maana amekuweka kwenye nafsi yake. Kila saa anasema mtoto wangu maisha yalikuwa yamenyooka, naona toa kifo. Nikafunga. Tukaingia maombi ya saa 24 ya toba na kufunga. Yule mtumishi akanibeba. Unajua watumishi Yesu awasaidie. Saa nyingine wana huruma, wanavusha watu. Akanivusha mahali ambako ningeombewa nisingejua. Hivi mnanielewa? Maana kwa hiyo nafsi za watu zinashukia shimoni, zinawekewa mawe. Lakini Yesu atafanya jambo. Baba, ninakushukuru. Asante kwa maneno yako. Nikizidisha nitaenda ambako siko. Leo ni mwanzo wa semina. Umenipa kuongelea kushikiliwa sirini kwa nafsi. Waliotushika ndio wengi. Idadi unaijua wewe. Njia ya kutufungua unayo. Yesu, asante kwa kuweka msingi.
Usole. Nani alimwambia akununulie? Alikununulia chakula, alikuwa karibu na wewe. Huyo mwanamke, huyo mwanaume, huyo bibi, huyo babu, huyo mtu yeyote, mjomba, shangazi, mtu yote, maadui tuliokuwa nao, ria baba, pasulia, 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 paswa, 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 paswa.
Itakuwa hivi Yesu. Pori kama ishe kama ndoro sikiria. Watu mlioteseka muda mrefu, watu mlioteseka ambao kuna vinywa vilisababisha.